Magogoni jijini Dar es Salaam, wengine hupenda kupaita kivukoni, mahala ambapo hutumika kuwavusha watu kwenda Kigamboni na Magogoni. Eneo hili la kuvukia linatajwa kutumiwa na watu wasiozidi 80,000 kwa siku, ikadiriwa shilingi milioni 16 za Kitanzania zikikusanywa hapa kwa siku moja, huku usafiri wa magari yanayotumiwa kubebwa na vivuko hivi yakifikia 3,000 na kukadiriwa kukusanya shilingi milioni 6 kwa siku. Lakini pato hili lote huweza kukosa maana endapo kuna kuwepo na matengenezo ya mara kwa mara kwa vivuko hivi, na hii ni kutokana na gharama kubwa ya matengenezo. Uchafuzi wa mazingira baharini, hasa eneo hili la kuvukia, ndicho chanzo kikuu cha kuharibika kwa mashine zilizomo katika vivuko hivyo maarufu pump jet. Nazungumza na Mhandisi Jamal Waziri, msimamizi mkuu wa kivuko cha feri.
Wananchi wanapokuwa wanatupa viroba, wanatupa uchafu mbalimbali unaingia kwenye pump jets, gharama imekuwa ni kubwa sana kwenye kufanya matengenezo ya pump jet hizo. Kwa mfano tukichukulia ikitokea imeharibika pump jet moja, ina uwezo wa kugharimu mpaka inatengemana kurudi kwenye operation, ina uwezo wa kugharimu kiasi cha shilingi milioni 80. Sasa kama itatokea kwa wiki au kwa mwezi zimeharibika pump jet 4, serikali itaingia gharama kubwa. Japo tunakusanya mapato, kwa gharama kubwa itaenda kwenye matengenezo badala ya kwenda kufanya shughuli nyingine za kijamii kama kuongeza chachu ya maendeleo katika jamii. Kwa hiyo ningependa kuwasihi na kuwaomba wananchi kuendelea kutunza mazingira na kusaidia kuhakikisha wale wote ambao wanachafua mazingira basi waweze kuacha mara moja. Lakini vile vile kitendo hiki cha uharibifu, kitendo hiki cha uchafuzi wa mazingira kikiwa kimetokea na kusababisha pump yetu kuharibika, huduma pia zitakuwa zikisuasua, kwa sababu itabidi tupaki boti tutengeneze, na hiyo italeta usumbufu kwa watu wengi ambao wanatumia huduma zetu. Kitaratibu hapa sisi tuna madivers, wazamiaji ambao kila siku lazima wapite kwenye pump jet, waingie chini kule, wapite kwenye pump jet wakague na kutoa uchafu. Kwa hiyo kwa wiki tuna uwezo wa kupata uchafu mwingi sana ambao unaweza ukafika hata kilo 100 au 200 ya viroba ambao vinatupwa kwenye.
Yapo madai kwa wananchi kuhusu kupoteza zaidi ya saa wakati wa kuvuka. Hili likoje?
Magogoni Feri tunafanya kazi kupitia channel ya meli kuingia ama kutoka bandarini. Wakati mwingine inaweza katokea abiria kuchelewa kwa sababu sisi tunafanya kazi kwa kushirikiana na bandari kupitia control tower, ambapo yeye ndio ana manage shughuli zote za baharini. Kwa hiyo wakati mwingine meli inaweza kuwa inatoka ama inaingia, kulazimika kusitisha huduma mpaka meli inapotoka ama kuingia. Lakini vile vile wakati mwingine tunakuwa na changamoto ya upepo mkali. Hali hizo zote husababisha huduma inayotolewa kuchelewa kwa abiria. Mwingine ndio anaweza kwambia lisali moja ni hivyo inakuwa. Inaweza kafika.
Kamera ya Daily News Digital imepiga kambi hapa kivukoni kwa saa zisizopungua 3.
Mtazamaji wa Daily News Digital, ni zoezi la kuwavusha abiria kutoka Magogoni kwenda Kigamboni na kutoka Kigamboni kwenda Magogoni. Zoezi hili ambalo linafanywa hapa kwa saa 24 linatajwa kuhudumia watu wasiopungua 75,000 mpaka 80, lakini pia huhudumia magari yasiyopungua 2500 mpaka 3000. Nazungumza na watumiaji wa kivuko hiki, vivuko hivi ambavyo vinatajwa kuwa ni vitatu: MV Kazi, MV Magogoni na MV Kigamboni. Labda ni vipi wanazungumzia huduma hii katika eneo hili?
Wakati zinapoingia hizi meli kubwa, kama unakuwa na haraka, basi panakuwa na muda ambao eleweki maalum wa kuvuka, kwa sababu kawaida haizidi dakika 5 kutoka huku mpaka huku, lakini panapokuwa na meli hizi kubwa zinapoingia na kutoka, basi wakati mwingine zinasababisha usumbufu.
Nakumbuka kuna siku nilikuja kuweka pesa, unaweza kutumia dakika 45 kuingiza tu hela katika ile kadi. Kuna kuta muda mwingine ina nini? Inapoteza muda. Inamaanisha kama wangeweza kuboresha kutuwekea watu wengi ambao wangeweza kufanyaje kushirikiana ili zoezi liwe rahisi. Swala la kwanza. Hii swala la pili, ikifika kipindi cha usiku usafiri unakuwa ni shida, unaweza kukuta unamaliza masaa unakaa.
Ningeishauri serikali ikaongeza huduma. Kwa mfano kama tunaona kuna vivuko vya Azam vinasaidia sana ili kwa ile watu asubuhi kuwahi.
Lakini bado utakuta pale watu ni wengi sana. Kwa hiyo mimi ningelishauri kama serikali itaweza, watu Kigamboni ni wengi sana, ni maelfu ya watu wanaotumia hivi vivuko na hatuna usafiri mwingine zaidi ya kutumia vivuko. Kwa hiyo mimi nilikuwa napenda kushauri kwamba serikali kama itaweza kuongea na wadau mbalimbali, angalau kuongeza hata vivuko vingine kwa muda wa asubuhi. Watu wanachelewa kwenda makazini, ukizunguka kama kule darajani unakuta bado magari ni jam mjini, ni foleni, ile kurudi ni foleni.
Miongoni mwa jibu ambalo limetolewa ufafanuzi ni chanzo cha kuchelewa kwa huduma hiyo, na hali ndiyo kama hii hapa: meli inapopita kivuko kinapaswa kusubiri. Madai ya watumiaji wa vivuko hivi ikiwemo MV Magogoni, MV Kigamboni na MV Kazi ni pamoja na ahadi ya kivuko kipya, kuchelewa kupata huduma ya kuongeza fedha kwenye kadi, yanaifikisha Daily News Digital makao makuu ya wakala wa ufundi na umeme TEMESA jijini Dodoma. Lengo ni kupata majibu ya maswali ya watumiaji. Huyu hapa ni Lazaro Kilahala, mtendaji mkuu TEMESA.
Sasa hivi tunakamilisha hatua za manunuzi. Serikali iliamua kwamba tununue vivuko vidogo viwili aina ya zile C-Tax kama zile zinazotumika pale, na hii ni baada ya kuona ufanisi wa vile vyombo vidogo kwa maana ya kuweza kuwavusha watu kwa wakati mfupi zaidi. Kama utakumbuka, miongoni mwa vitu ambavyo ni kero kubwa kwa wananchi wetu pale ni muda wanaopoteza katika kusubiri kupata huduma. Kwa hiyo ilionekana vivuko vidogo vitakuwa vinatija zaidi kwa maana ya kuwavusha watu kwa haraka zaidi. Kwa hiyo taratibu za manunuzi zinakamilishwa sasa hivi, nadhani wapo kwenye hatua ya evaluation, alafu tutasaini mikataba tutaweza kuvinunua.
Kuhusu mfumo wa N-Card.
Mfumo wa N-Card, kama mtakumbuka, wakala ulikwenda kuweka huo mfumo, dhumuni kubwa likiwa ni kudhibiti upotevu wa mapato. Na kwa kweli tunafarijika kuona kwamba sasa hivi mapato yanapatikana na yanahakikiwa kiurahisi zaidi, kwa sababu watu hawahusiki. Ile mwanzoni tulikuwa tunapokea pesa, lakini sasa hivi pesa inawekwa moja kwa moja kimfumo na inakuja moja kwa moja kwenye account. Kwa hiyo tunaona imesaidia kwa kiasi kikubwa sana, hakuna tena mianya ya upotevu wa ambao ilikuwepo mwanzoni. Sasa hivi tuna jumla ya wahudumu 14 ambao ni 7 kwa kila upande, kwa maana ya kusaidia wanaita ku top up ile pesa kwenye kadi zao. Idadi hiyo si ndogo, lakini inawezekana isitoshe sana. Lakini pia kama wakala tunao wajibu wa kujaribu kuweka mambo katika mizania, kwa sababu kuna gharama ya kuwa nao. Hatuwezi tukuwa na idadi inayoongezeka pasipo kuwa na uwezo wa kuwalipa. Kwa hiyo kwa uwezo wetu wa kifedha wa sasa tunaona idadi ile ya 7 ni idadi ambayo tunamudu, kwa sababu tukiwa nao tusipoweza kuwalipa again tatizo litahama tu, itakuja tatizo lingine. Lakini pia katika swala la kutopa, tuendelee kuwaelimisha na kuwashauri wananchi wetu kwamba kuna uwezekano wa kutopa moja kwa moja kupitia kwenye mitandao hii ya simu. Kama una pesa yako M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money, unaweza ukatopa moja kwa moja bila kulazimika kufika pale na kupanga foleni. Lakini pia kuna mijadala ambayo tunaofanya na makampuni haya ya simu. Tumeanza na watu wa Vodacom. Tunajaribu kuona ni kwa namna gani tunaweza kuwa na utaratibu kati yetu na wao wa kuwezesha kupunguza hizi gharama za kutop up ili watu wetu waweze kutop up kwa urahisi na kwa gharama nafuu.
Na mwisho, Mhandisi Kilahala anataja malengo ya serikali katika kuboresha huduma hiyo hapa nchini.
Mipango ya serikali ni mikubwa. Utaona kwamba katika kila mwaka maeneo ambayo hayana vivuko au vivuko havitoshi, vivuko vipya vinanunuliwa. Sasa hivi mwaka huu tunaendelea na ununuzi au ujenzi wa vivuko vipya 7 kwa gharama ya bilioni karibu 61, 60 na kitu. Kwa hiyo utaona kwamba hilo eneo ni jitihada kubwa serikali inafanya, lakini pia serikali inafanya ukarabati. Vivuko ambavyo vimeendelea kutumika vina hitilafu mbalimbali. Serikali kila mwaka inatenga fedha kuhakikisha vinaboreshwa tena viendelee kutoa huduma, na mfano mzuri ni kivuko cha MV Kazi pale Kigamboni.
Nadhani mmeona kimerudi kikiwa kipya kabisa na uwekezaji umefanyika mkubwa. Mifumo mingi pale imetolewa kabisa ile ya zamani na kuwekwa mipya. Ni almost kama kununua kivuko kipya kwa sababu injini zote zimeletwa mpya, injini 4. Tumefanya gearbox tumebadilisha kabisa pale na mifumo ya kuongozea kule juu, na ambazo hizo ndio component kubwa zenye gharama kubwa katika vivuko. Sisi kama wakala tuendelee tu kuwaomba wananchi wetu ambao tunawahudumia wazidi kutupa ushirikiano, kwa sababu sisi tuko hapo kuwahudumia. Pale ambapo pana changamoto wasisite kutujulisha kwa maana ya kutupa mrejesho, lakini watusaidie pia kwenye kuhakikisha wanatunza hivi vyombo na miundombinu yote ambayo wanaitumia. Ni vya kwetu sote, sisi ni wasimamizi tu, lakini vivuko ni vyao kama ambavyo ni vya kwetu sisi. Na kipekee kabisa sisi kama wakala tunaishukuru sana serikali yetu chini ya rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan. Mambo ambayo yanafanywa kwa TEMESA hasa upande wa vivuko ni mambo makubwa. Tumezungumza miradi ya mabilioni hapa inatekelezwa. Najua serikali ina majukumu mengi, lakini kwa sababu inathamini huduma hii tunayotoa kwa wananchi wake, basi na yenyewe imekuwa inaendelea kuweka nguvu kubwa upande huu. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali. Tunaishukuru wizara yetu inatusimamia kwa karibu, inatupa maelekezo na kuhakikisha kwamba kazi zetu zinakwenda vizuri na matumaini na matarajio ya nchi na wananchi kwa ujumla yanatimia. Kwa hiyo tunawashukuru sana, na sisi kama TEMESA tunaahidi tutaendelea kufanya kazi kwa bidii, kwa kujituma na kwa weledi mkubwa ili matarajio yafikiwe.
Mtazamaji, natumai umeng'amua mengi kupitia makala haya kuhusu kivuko cha Magogoni na huduma itolewayo. Endelea kututazama. Hii ni Daily News Digital. Kwa niaba ya Samuel Swai na Beni Msungu kutoka Dodoma, mimi ni Zetuni Mkwama.